Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. Niko best. And I hope you are also good wherever you are. And anytime you see me here, guys, just know that I'm bringing the analysis or the story which has already been dropped from the horse's mouth. That's why I'm here. And something else I would like to say ni to the comment section. Anytime you see ama wakati wowote umeona mtu amekuandikia pale "We grow together", kindly grow together, subscribe to the YouTube channel of that person. Nilisema sisi wote tuko hapa kugrow pamoja. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing to my YouTube channel so that tutaweza kugrow pamoja. And now guys, I'm here. Niko hapa nikiwa niko na alama ya mshtuko. Sijui kama umewahi kuwa pale uko na alama ya mshtuko, alama ya mshangao. Sababu I don't know it a good news ama it a bad news, I don't know. Kusikia that people of 40 hawazai. Ati a person of 40 hawezi pata mtoto. Niwaambie hizo ni stori za fako, hizo ni stori zenye haziko, na usikuje ukadanganywa that because uko 40 na utaki mtoto ati uende tu hivyo kimaramara kwa mwanaume, hapo utatoka na mtoto, simply because ile chakula ambayo watu wanakula saa hii ni chakula inaleta joto mingi sana kwa mwili, na wakati umekula ile chakula, do you know, watu wa kitambo most of the times it's like walikuwa wanatumia natural foods, chakula ya kutoka pale shambani. Aidha kama ni breakfast wanatake uji, ugali ni chakula ya pale nini, kama ni mboga ni chakula ya kutoka kwa shamba. But nowadays tunakula kila kitu ambayo ni chakula ambazo ziko na chemical mingi sana. So ile chemical ama zile chakula unakuta zinaongeza joto kwa mwili ya binadamu. So if kama uko hapo unaambiwa juu uko 40 hauwezi zaa, enda kimaramara kwa mwanaume. If kama huko unataka mtoto, utatoka pale na mtoto. Na sababu hatutaki watu waanze kufanya abortion, ujue unaweza pata mtoto. Najua wengi wetu wenye hawaelewi wanauliza hii story nimetoka wapi? Nimeitoa wapi? Hii story nimesikia that my friend Malaika was attacked na watu wakimwambia that hawezi zaa. You are lying to yourself. Mtu wa 40 saizi atazaa vizuri sana. And more to that, watu wengi na wao nikaona wakisema that Malaika afai kuoa Fredi ama kuolewa na Fredi. Fredi anataka msichana wa 20s, ataki mtu mzee kama Malaika. I don't know I smile ama niwachekelee. The reason as to why nasema niwachekelee ni sababu if kama mumeweza kuangalia nowadays, my fans, acheni tuongee reality. Let us today have that talk of reality. Tusikue kuna kitu tunaweza ficha hapa ama tuko na mapendeleo fulani. Tuongee the reality. Ukienda kuangalia siku hizi, these young men wanataka those old people, wanataka wale watu wenye wako na tumiaka. Ni kwa nini wanataka wale watu wako na miaka mingi kuwaliko? Wengi wao wamekuja wakajua this young generation, ama hawa ambao wanajiita watoto, hawa ambao wanasema we are young, hatujafikisha 40, tuko 30s. Those people wako after money. Those people wako after kuharibu maisha ya wale wengine. Ni wangapi tumeona to the studio of Senior Dave, these officers? Tumeona wangapi ambao wamedate Tusichana tudogo, mara tukasikia nimeimbiwa hiki, nimefanyiwa hiki, ananiuza makende, ananifanyia hiki. Those are the young people those that we have nowadays. Mm? Wako after something, they are not after settling. So those wale wanaume, and let me tell you, mwanaume wakati wowote, hata kama ataenda kuhanya, hata kama ataenda kutafuta wengine na huko nje, mwanaume wakati wowote anatakanga hakuwe na mboma yake, sababu anajuanga at the end of it all kuna mahali atarudi. Hmm? Ati hata azunguke na huko nje, kuna mahali atarudi. Let me ask you and give you an example. Ni mbwa ngapi ambayo umewahi ona inajua mahali inatokanga, but imeenda ikazurura ikazurura ikasahau ile mboma ambayo imetoka ikaenda kuishi huko? Hata iende miezi, hata iende miaka, not unless ilienda ikauliwa, ile mbwa itarudi. Sijasema wanaume ni mbwa. I'm give you the example. So msikae hapo mkiattack Malaika sababu ya 40. Siku hizi tunaona watu wa 23 wanaoa watu wa 40. Not only Freddy ako na 30. And if it was a plan of God, Malaika, hata wewe kama Mungu alikuwa amepanga that wewe ni wa Freddy, hata uinue miguu, hata upatane na mzungu akuoe leo, that marriage will break, sababu he was not meant for you. But kama Mungu alikuwa ameamua wewe si wa Freddy, hata muoane na Freddy leo bado mtaachana, so that utaweza kwenda kwa mwenye ni wako. Na kama Mungu alikuwa amesema that you are going to get married at 40s and you'll get married by a 23 young boy, you will end up there. Those are plans of God. Na mipango ya Mungu hauwezi pangua. You like it or not. Mipango ya Mungu hauwezi pangua. So wenye naona pale wakirusha maneno wakisema oh nini nini, you wanted Freddy to marry you. Okay, ameacha Malaika. Malaika ako 40. Do you think kuna time itawahi fika wewe uko hapo unataka Malaika juu uko na 20 ama uko na 30 ukutane na Freddy akuoe? It will never happen. Na juu yule mtu hautawahi patana na yeye, na juu yule mtu unajua hata dunia ipande ishuke, hakuna mahali mtawahi patana, hakuna mahali utawahi olewa na yeye. Hacha mwenye amekutana na yeye na alikuwa ameamuliwa ni wake waoane. It doesn't matter wako 40, wako 50, wako 20. It doesn't matter. So acheni kukaa, acheni kubehave ni kama mko na kawivu kengine na mnarusha mawe mahali mawe haiwezi fika. Yeah, to the comment section guys, to talk the truth. Nimeona those comment. Even not now, even before. That oh, you we ni shosho mzee, we hauwezi olewa na Freddy, oh we uko 40, Freddy anahitaji mtu wa 23. Who saying so? Freddy mwenyewe akienda kwa Malaika hakuwa anajua ni wa miaka ngapi. These days wanaume wanaenda kwa hao sababu wamejua utu tusichana tudogo kama ni kuabort wameabort. Yeye ni mama marehemu. Yeye ni mama marehemu. So usikae hapo ukiringia watu ati oh, mi sina watoto au mi sijazaa au mimi ni mdogo au nini. Chunga usikuje ukakua wewe ni mama marehemu. Chenye kimemfurahisha acha mtu apite nacho, hata kama ni wewe. Freddy akuje kwako, imagine hatutakuataka. And miaka siku hizi it doesn't matter. Tunaona watu wengi sana wanaolewa na those young people na wanaishi vizuri, wanaishi tu vizuri. Kuna wenye waliolewa na watu wakubwa kuwaliko na marriage ika break.
Kwa nini ili break na huyo mwanaume alikuwa mkubwa kuliko huyo mwanamke? Ama mnataka kuniambia hakuna yenye imewahi break? Hakuna wenye wamewahi achana na ulikuwa umeolewa na mtu mkubwa kukuliko? Wako. So mahali umepatana na mtu wako, mahali unasikia roho yako iko comfortable. Don't mind about what people will say. Don't mind about what the family will tell you. Choose chenye kinafurahisha roho yako. Usianze kusema au nikimpeleka kwa familia watasema nini. Hiyo familia ukilia watakuwa hapo? Hawatakuwa. Utakuwa peke yako ukilia pale. So chagua yule mtu mwenye anafurahisha roho yako. Achana na miaka, achana na mm. So watu wangu, let us be positive in everything. Nawapenda sana tena zaidi and we meet to the next video. Bye.